Asubuhi ya leo nataka tuangalie mambo manne damu ya Yesu inavyofanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Jinsi ambavyo tunaweza kutembea kama washindi tukitambua damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu mpaka sasa. Damu ya Yesu si tukio la kihistoria. Damu ya Yesu ina nguvu, inatenda kazi katika maisha ya sasa. Damu ya Yesu ni silaha dhidi ya vita zetu za kiroho. Damu ya Yesu inatutakasa. Tunasimama mbele za uso wa Mungu si kwa haki yetu wenyewe. Katika siku ya Alhamisi tuliona kwamba hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Bila damu kumwagika hakuna msamaha. Hatuwezi kupata msamaha wa Mungu kwa sababu damu ya Yesu imemwagika. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vipengele vinne tuone jinsi ambavyo damu ya Yesu inavyofanya kazi katika maisha yetu. Ufunuo 12 11. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Rudia tena. Asema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tukirudi pale nyuma tena katika mlango huu mstari wa 7, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zao, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kama tulivyoona. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Biblia inavyosema kulikuwa vita mbinguni, Shetani na malaika zake, lakini Biblia inasema kwamba walishindwa. Hili jeshi kubwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha. Tunapotamka damu ya Yesu Kristo, wakati ambapo tunapambana na nguvu za giza, tunapotamka damu ya Yesu Kristo, shetani huwa hapendi kusikia damu. Kwa nini hapendi kusikia damu? Pale msalabani Yesu alipokufa, kazi yake ilishindwa. Tunasoma katika kitabu cha Kolosai, tunasema kwamba pale msalabani aligongomea dhambi zetu zote, aligongomea laana zetu zote. Ndivyo tunaposoma katika kitabu hicho. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia inazungumza, inasema kwamba kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, shetani anapokuja juu yetu hana uhalali wowote juu ya watoto wa Mungu ambao wamemwamini Yesu, ambao wamemkubali Yesu, ambao wanatambua wao ni nani, ambao wanatambua kwamba wao wamekombolewa, ambao wanajua wamenunuliwa na damu ya Yesu Kristo, wamenunuliwa na damu ya thamani. Yesu amelipa damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu amelipa uovu wetu kwa njia ya damu yake. Yesu amelipa kila kitu ambacho shetani alikuwa na haki juu yetu. Yesu amelipa kwa damu yake. Kwa hiyo kama Yesu Amelipa kila kitu kwa njia ya damu yake. Shetani hana uhalali wowote na wewe. Sasa inakuweje basi tunapotamka damu shetani anaelewa? Tunapotamka damu kwa imani, tunaposema damu ya Yesu inanishindia, damu ya Yesu inanipigania, shetani anaelewa. Kwa sababu miaka 2000 iliyopita pale msalabani damu ilipomwagika, mahali ambapo iko damu ya Yesu shetani hawezi kukanyaga. Mahali ambapo iko damu ya Yesu shetani hana uhalali. Shetani kama nyumba yako imemwagikwa na damu ya Yesu hana uhalali. Hana uhalali katika nyumba ambayo Yesu anaaminiwa, Yesu anakubalika na wale watu wanaamini na wanakiri. Ndio maana basi nguvu yetu kama Wakristo, Biblia inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Walimshindeje? Walitamka damu ya Yesu. Walimwambia shetani, tunajijua sisi ni nani, tunamjua Yesu ni nani, tunamjua Yesu ametukomboa, tunamjua Yesu ametuponya, tunamjua Yesu kwa njia yake tumenunuliwa. Kama ambavyo tumesoma katika picha wa Petro mlango mstari wa 18, tumeona kwamba tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Shetani huwa anajua hatujakombolewa kwa njia ya dini, hatujakombolewa kwa njia ya mapokeo, hatujakombolewa kwa njia ya matendo mema, hatujakombolewa ili tuwe na ushirika na Mungu kwa njia yoyote ile. Biblia inasema kwamba kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo katika vita vyetu vya kiroho, katika ulimwengu wetu wa kiroho, katika mapambano yote ambayo huwa yanakuja kwetu ili kutaka kutushinda, ili kutufanya tushindwe, Biblia inasema kwamba ukiona unapambana, ushindi wetu ni pale ambapo tunatambua kwamba sisi ni nani. Jambo la kwanza, ujitambue. Ujitambue kwamba wewe ni nani. Wewe ni mtu ambaye umekombolewa na damu ya Yesu. Wewe ni mtu ambaye umesamehewa baada ya kumwamini Yesu. Wewe ni wewe ambaye umetakaswa na damu ya Yesu. Kwa hiyo shetani huwa anajua ndani yako umetakaswa na damu ya Yesu. Kwa hiyo tunapotamka jina la damu ya Yesu wakati wa maombi yetu, wakati ambapo tunapambana na vita vya kiroho, tunatakiwa kumshinda, na tunamshinda shetani anapokuja kwetu. Shetani anakuja kwetu kwa sura mbalimbali, kwa lugha mbalimbali, kwa aina mbalimbali kuja kwetu kupambana na sisi. Yuko kule kazini kwetu, yuko kwenye majumbani kwetu, yuko kwa ndugu zetu, yuko kwa watoto wetu. Lakini silaha moja ambayo tumepewa, anasema kwamba wakamshinda shetani. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda ni nini? Walishuhudia matendo ya Yesu. Neno la ushuhuda ni lile ambalo linazungumza. Hebu nikwambie, mara nyingi sisi ambao tumeokoka huwa hatuna nafasi ya kuzungumza yale ambayo Yesu amefanya katika maisha yetu. Haleluya. Vitu viwili vinazungumzwa hapa. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo jambo la pili, na kwa ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Pamoja. Yaani hawa walijitoa kabisa kwa Yesu. Sisi tumeamua kuokolewa. Mungu ametuokoa katika maisha yetu. Anasema kwamba maisha yetu hayana thamani kabisa kwa sababu Yesu anatosha kuliko kitu kingine. Anasema kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda ni nini? Walizungumza neno la Mungu. Haleluya. Walizungumza neno la Mungu. Walizungumza juu ya ukuu wa Mungu. Walishuhudia juu ya uwezo wa Mungu. Walizungumza juu ya wokovu wa Mungu. Walizungumza juu ya uponyaji wa Mungu. Neno la ushuhuda. Walishuhudia yale ambayo Yesu amefanya katika maisha yao. Walizungumza kwamba zamani nilitenda dhambi, zamani niliishi katika uovu, zamani niliishi katika uchafu, lakini Yesu ameniokoa. Kwa hiyo haya yamekuwa ushuhuda wao. Wakizungumza wanasema shetani huna nafasi yako ndani yangu kwa sababu mimi Yesu amefanya mambo makubwa. Walizungumza juu ya ushindi unaopatikana kwa njia ya kumwamini Yesu. Walizungumza juu ya utakaso ambao unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema nao wakamshinda. Kwa hiyo kwa Mkristo anatakiwa kujua damu ya Yesu Kristo inavyotakasa kwa njia ya mwana kondoo. Lakini zaidi ya yote Anatakiwa kuwa na ushuhuda. Ushuhuda ni maneno yanayotoka kwa mtu ambaye ameokoka, anapowaambia wengine habari za Yesu, anapoimba habari za Yesu, anapotembea na kuambia ukuu na ushindi wa Yesu, anapokuwa hanyamazi. Mtu ambaye amekombolewa na damu ya Yesu ana ushuhuda midomoni mwake, ana kitu cha kuzungumza, ana neno la faida kwa watu wengine, na watu wengine wanapenda kusikia maneno yale yanaleta uzima, maneno yale yanaleta mabadiliko katika maisha yao. Kama upo huna ushuhuda, utakuwa bubu kila siku kuliko. Ushuhuda ni yale ambayo Yesu amefanya. Ndio maana tunaimba nyimbo hapa. Wimbo mmoja tunasema nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Ni ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu amefanya. Haleluya. Unamwambia Mungu, unasema nimekombolewa na damu ya Yesu. Kwa hiyo ni ushuhuda. Neno hili shetani hapendi kusikia. Unaposema nimeshinda, nimekombolewa na Yesu, shetani hawezi kushinda, hawezi kufurahia. Biblia inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa midomo yao. Tunatakiwa kuwa na maneno tunapotembea tuliko, tuzungumze maneno ya Kristo katika maisha yetu. Ndio ushuhuda ambao shetani hapendi kusikia. Anaposikia ushuhuda kutoka katika midomo yetu, shetani anaona anasinyaa. Shetani anaona kigugumizi. Shetani anashindwa kutushinda. Kwa hiyo kwa maneno mengine basi, sisi kama Wakristo tunayo silaha. Tunaweza kumshinda shetani dhidi ya vita vyetu vya kiroho. Je, unapita katika mapambano ya vita vya kiroho? Usisahau kwamba iko damu ya Yesu. Mstari tuliosoma ni Ufunuo 12, anasema nao wakamshinda. Hatumshindi kwa jambo lingine lolote. Tuko pamoja? Hatumshindi kwa kufunga. Unasikia? Hatumshindi kwa kutoa sadaka. Hatumshindi kwa jambo lingine lolote. Tunamshinda kwa ajili ya damu ya Yesu. Tunapotamka tunasema shetani umeshindwa. Shetani anaijua damu ya Yesu nguvu yake. Kama nilivyosema pale mwanzoni, damu ya Yesu mpaka sasa ina nguvu mpaka sasa. Tupo pamoja? Bado inatenda kazi hata sasa. Unatakiwa kuamini tu. Wapentekosti wa kwanza, miaka wokovu wa mwisho ulipokuwa unatokea, walijua siri hii. Walikuwa wanatamka damu ya Yesu. Ndio maana unaona nyimbo tunazoimba, nyimbo za Injili, zilitokea wakati wa uamsho huo mkubwa. Wanapozungumza kuhusu damu ya Yesu, walijua siri hii. Wanazungumza kuhusu damu ya Yesu kwamba inatakasa kabisa. Walijua kwa sababu walianza kusema, walianza kukiri. Ndugu yangu, inawezekana huelewi, inawezekana wakati mwingine unashusha moyo. Hebu anza kukiri damu ya Yesu kwa imani. Unapoikiri damu ya Yesu, unaichukua inakuwa sehemu ya maisha yako. Kiri katika mazingira yote. Unapokuwa ofisini, unapokuwa kokote, unapoingia katika basi, unapokuwa katika safari, unapokuwa katika shughuli zako, mwambie nakiri damu ya Yesu Kristo. Kila kitu kilichosimama katika ofisi hii, kila jambo ambalo lipo katika shughuli ninazozifanya asubuhi ya leo au ni mchana, mimi kama mwana wa Mungu ninafunika mahali hapa, ninatamka kwamba nina ushindi katika kila jambo, katika jambo ninalofanya, kwa sababu Biblia inaniambia katika Ufunuo 12:11 kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, na mimi nakushinda shetani. Shetani ni roho, shetani ni roho, shetani sio mtu. Anajua mapepo anajua, nguvu za giza zinajua. Unapotamka damu ya Yesu, hakuna pepo, hakuna nguvu yoyote inaweza kupita mstari ambapo iko damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Shetani anapofanya vitu huwa hatanii. Unaelewa? Shetani si rafiki. Usije ukamkaribisha ukafikiri ni rafiki. Hajawahi kuwa rafiki na mwanadamu. Yeye na mwanadamu ni adui. Shetani huwa hamwogopi Mkristo ambaye hajatoa maisha yake kwa Yesu. Yule ambaye anaenda legelege, yule ambaye anaenda bila kujitoa, shetani haogopi. Tuwa pamoja. Shetani huwa anamuogopa Mkristo ambaye amejitoa kikamilifu kwake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema damu ya Yesu, Lakini kama maisha yako hujajitoa kwa Yesu kamilifu, damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi katika maisha. Tunaenda pamoja? Unapokuwa hujajitoa kikamilifu, shetani haogopi maneno mengi, mahubiri mengi na ukiri mwingi ambao unaweza kuzungumza juu ya Yesu, hata ukaeleza vizuri juu ya habari za Yesu, kama hujaamua kutoa maisha yako kwa Yesu, kama hujaamua kujikabidhi vizuri mikononi mwa Yesu, shetani huwa haogopi hata kukanyaga wakati mwingine. Pamoja. Lakini shetani anamwogopa Mkristo ambaye amejitoa kwa Yesu, Mkristo ambaye ametoa maisha yake yote, anasema sina kitu kingine, Yesu katika maisha yangu. Nguvu ya damu ya Yesu ina nguvu nyingi. Hapo ndipo ushindi unatokea. Haleluya. Shetani haogopi watu kuja kanisani, hilo halimtishi. Shetani haogopi watu wanaofunga, hilo halimtishi. Shetani haogopi wale wanaoomba, lakini shetani anaogopa wale ambao wamejitoa kikamilifu, wametoa maisha yao, wako tayari kwa namna nyingine yoyote, hawapendi maisha yao mpaka kufa, wamejitoa maisha yao. Hivyo ndivyo anachokitaka kwetu. Hivyo nguvu ya damu ya Yesu inakuwa na nguvu katika maisha yako. Damu ya Yesu inakuwa na nguvu katika maisha yako unapokuwa umejitoa kwa Yesu. Kwa hiyo shetani anamwogopa mtu, anamwogopa baba, anamwogopa binti, anamwogopa kijana yule ambaye ametoa maisha yake kwa Yesu. Anaishi kwa kumtegemea Mungu, huyo anamwogopa na huyo ni adui yake. Haleluya. Kwa hiyo wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo hiyo ni faida moja ya damu ya Yesu. Kipengele cha pili, damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi wako. Damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi wako. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 1, fungue atusomee pale Kutoka 12. Mstari wa 21. Hii habari tumezoea, tumejifunza mara nyingi. Mungu ilikuwa ndio pigo la mwisho ambalo Mungu alikuwa anakwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa siku miaka 430 wakiwa katika hali ya utumwa katika nyumba ya Farao, katika Misri. Na Musa alipoinuliwa ili kuwakomboa, Biblia inasema, inasimulia juu ya mambo mengi yaliyojitokeza. Kulikuwa na mapigo 9 na hili ndio la 10. Kupambana na Farao, ambazo zilikuwa ni nguvu za giza zilikuwa zimetawala mahali pale. Kulikuwa na miungu ambayo ilikuwa inatawala. Miungu ile ndio ilikuwa inakandamiza Waisraeli. Miungu ile, mapepo yale ya miungu ndio ilikuwa inawatesa wana wa Israeli. Farao alikuwa anatumia miungu ile kwa ajili ya kuendesha serikali. Kwa ile miungu ndiyo ambayo Mungu alishughulika nayo kwanza. Na alishughulika namna gani? Ilikuwa pigo moja baada ya nyingine. Sina muda wa kusimulia pigo baada ya lingine. Lakini mwisho, wakati ambapo pigo la mwisho, nguvu za Farao zilikuwa zimekwisha kuisha. Lakini wana wa Israeli hawakukombolewa kwa pigo la mwisho lilihusika damu. Ni siku ya Pasaka. Mungu kama tulivyosoma alimwagiza Musa akamwambia, sasa na kwenda kuwakomboa. Hii ndio itakuwa siku ya mwisho kuwakomboa, na Farao atawaachia. Biblia inazungumza, inasema kwamba akamwagiza kwamba ifanyike tendo moja, kwamba Wachukue mwana kondoo au mwana mbuzi wamchinje. Wakishamchinja, damu yake iweke kwenye bakuli na nyama wale, lakini mifupa wasivunje. Kwa hiyo ina maana kwamba walimtokosa yule nyama, kile kimbuzi au kikondoo, lakini damu yake walichukua. Biblia inasema wakachukua zile damu, waliagizwa waweke juu ya mimo ya milango. Kama mlango huu unauona au huu wa nyuma, mimo ya milango ni hii iliyosimama hivi. Kwa hiyo wakasema kwamba aende porini achukue jani linaitwa hisopo. Unasikia? Lilikuwa jani moja linaitwa hisopo. Lilikuwa jani maalum sana. Kwa pamoja? Ni jani la utakaso. Kwa hiyo wakaenda kuchukua majani. Nafikiri wa Misri walikuwa wanashangaa kwamba Waisraeli wote wametawanyika mitaani humo, wanatafuta jani la hisopo. Wana matatizo gani watu hawa? Wana shida gani? Na walikuwa wanashangaa, wanauliza mnafanya nini? Wanasema tunachukua ni Pasaka kesho, tunaleta kondoo. Kila Mwisraeli, kila nyumba ya Mwisraeli, kwa pamoja, kila nyumba ya Mwisraeli ilikuwa na nini katika ile jamaa? Kila mmoja alitafuta mbuzi, kama akashindwa mbuzi, kondoo. Tuko pamoja? Haikuwezekana. Kama mmeshindwa kabisa, ilibidi nyumba zikusanyike pamoja, lakini muwe wote katika nyumba na kondoo au yule kumana kondoo awepo, na wote wale wote washiriki kula, na wote ile damu inapomwagika wawe ndani ya nyumba. Hebu sona, wawe ndani ya nyumba. Wawe wapi? Wawe ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba. Mungu akamwambia Musa kwamba mpake ile damu juu ya mimo ya milango, ishara hiyo ndio itakuwa alama wakati malaika atakapokuwa anakuja kuua, kuangamiza, kuleta adhabu, kuleta hukumu juu ya Misri, alama itakuwa damu. Tupo pamoja? Alama itakuwa nini? Itakuwa damu. Kwa hiyo basi malaika, kwa hiyo wakajiandaa. Kama mtu alisahau kitu kwa ndugu yake, watu walikuwa wanasema nimesahau na kitu fulani kwa jirani. Ilipokuwa imefika usiku naanza, sijui saa 2, mama labda baba anasema kwamba nimesahau kitu kwa jirani yangu, nataka nikachukue sufuria. Baba wa nyumba anasema kwamba usiende tafadhali, tumeambiwa tubaki ndani ya nyumba. Kama kuna mtu alikuwa anaenda kudai deni sijui kwa mtu, ile sio siku ya kudai madeni. Tuna pamoja? Akitoka ndani ya nyumba kulikuwa na tukio linakuwepo. Kwa hiyo mkuu wa nyumba alikuwa anaenda nje kwa kutetemeka, anasema labda nimechelewa. Tuna pamoja? Alipochinja ule mnyama haraka, alikuwa anaenda na paka, anachukua hisopo, anapaka haraka haraka, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo wana wa Israeli wote waliambiwa kwamba malaika wa hukumu atakuwa amepita. Haikuruhusiwa. Tuna pamoja? Haikuruhusiwa kutoka nje. Haleluya. Inawezekana kulikuwa na Mwisraeli mwenye kiburi na jeuri, akasema damu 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 ni nini? Mimi natoka. Hakurudi. Tunafahamu pamoja? Hakufanya nini? Inawezekana kuna Misri ambaye alisikia juu ya nguvu ya damu ya Yesu kwamba wote watakaokuwa ndani ya nyumba ambayo milango yake imepakwa damu, akaingia akajiingiza, akasema na mimi nikae, mimi ni jirani yenu, nataka mniruhusu niingie nikae na mimi humu usiku wa leo. Alikufa au alikupona? Alikufa au alipona? Kwa sababu damu ilikuwa ndio usalama na ulinzi. Nazungumza na wewe katika namna ya kiroho, unielewe. Tunapozungumza juu ya protection, tunapozungumza juu ya ulinzi, mara nyingi Wakristo wengi wanaishi kwa hofu. Wako Wakristo wengine ambao wanaogopa hata wachawi. Wako wengine ambao ofisini wanaogopa nguvu za giza. Wako Wakristo wengine hawajiamini yale ambayo Yesu amefanya kwa ajili yao. Damu ya Yesu, mahali ambapo damu ya Yesu inakiriwa, Mchawi hawezi kulala humo ndani. Tuna pamoja? Hawezi, kwa sababu ataungua. Damu ya Yesu inafanya kazi. Haleluya. Biblia inasema usiku ule yule malaika wa kuua alipokuwa anapita, alikuwa anapita, anasema anapopita ilikuwa ni haraka haraka. Malaika wanaenda kwa spidi, tuna pamoja. Anapofika hapa anaona damu ya Yesu anapita. Anaenda damu ya Yesu anapita. Alipokuwa anaingia nyumba nyingine anaona hamna damu ya Yesu, anakuja kuchinja. Tuna pamoja. Damu ya Yesu inapopita anakuja, anaona nyumba hii imewekwa damu ya Yesu, anakuja, analeta watu wanapona. Haleluya. Baada ya masaa machache Waisraeli walisikia kilio. Tuna pamoja. Usiku ile walisikia baada ya hilo tukio kutokea, wao wanashangilia huku kilio ndani ya Wamisri. Biblia tumesoma katika Biblia hapa sema kwamba haikuweko nyumba. Haleluya. Nyumba nyingine zilipoteza watu wawili au watatu. Na Farao mwenyewe alipoteza mtoto wake wa kwanza. Tupo pamoja. Hakuweko nyumba. Kilikuwa kilio katika Misri nzima. Tupo pamoja. Wakati mwingine picha hii watu ioni. Ilikuwa ni kilio kikubwa, maana wale wote ambao damu ya Yesu haikuwapitia haukuweko uhai. Yule malaika aliangamiza. Haleluya. Zungumza nini juu ya habari? Ni kweli, ikiwa damu ya wanyama iliwakomboa Israeli hawakupigwa na ile adhabu, damu ya Yesu ina nguvu zaidi kuliko damu ya wanyama na makondoo. Damu ya Yesu ina ulinzi mkubwa katika nyumba yako. Shughuli zako zifunike na damu ya Yesu. Huwa nasikia watu wengi, wengine katika magari yao wanasema gari hili linalindwa na damu ya Yesu. Mimi huwa nabarikiwa sana. Kwa hiyo unapolala, kama umeshindwa kabisa siku hiyo, unaishi katika maeneo ambayo huamini maisha yao, watu wanaishije huko, watu wana vinyamkera, wanapita usiku na nguvu za wachawi. Nataka kusema kwamba uchawi hauna nguvu juu ya mtu ambaye ameokoka. Mapepo hayana nguvu juu ya mtu ambaye analindwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina uwezo wa kumlinda mtu yule. Ikiwezekana nyumbani kwako unapoamka usiku kabla hujalala, kama unajisikia hofu fulani, toka nje useme naizungushia nyumba hii na damu ya Yesu Kristo. Nazungushia milango hii na damu ya Yesu Kristo. Pita nje, hata kama ni shamba lako, unafikiri wanakujaga kuchukua mahindi, labda unaogopa hivyo, zunguka useme kwamba shamba hili, haleluya, adui hatapita katika viwanja hivi. Ikiwezekana kila siku, kila mwezi, pita uzunguke kwamba eneo hili limekombolewa na damu ya Yesu Kristo, nyumba hii imekombolewa na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu mahali ipo damu, shetani hawezi kupita. Shetani hawezi kupita mahali ambapo iko damu. Nimekwambia vile vikondoo tu, tuna pamoja, vikondoo vilivyochinjwa, damu yake iliyomwagika iliwekwa kwenye mimo ya mlango, Wanaisraeli walipona. Iweje damu ya Yesu? Damu ya Yesu ina nguvu ya ulinzi katika maisha yako, ya ulinzi. Ndio maana ninapopanda basi mimi siogopagi ajali, siogopi kwa sababu maisha yangu yako katika mikono ya Mungu. Ninayemruhusu Yesu ninapoingia kwenye basi, katika chombo cha usafiri, ninamwambia Yesu, wewe damu ya Yesu ifunike mahali hapa dhidi ya mapepo yaliyoko njiani, dhidi ya roho za ajali ambazo zinasimama. Mimi nasimama kwa sababu damu ya Yesu inanizunguka, inatufunika sisi sote. Chukua watoto wako unapolala, kama una hofu, mwambie nyumba hii hataingia mchawi, hazitaingia nguvu za giza, mamlaka ya shetani haiwezi kutawala katika nyumba hii, kwa sababu na Yesu Kristo inafunika. Haleluya. Kiri damu ya Yesu. Ruhusu maneno yako ukiri damu ya Yesu kwamba nakiri, nakiri, wewe shetani unaelewa, huwezi kupita. Nimekuamini mimi ni mtoto wako, damu ya Yesu inapita kunilinda katika nyumba hii. Katika kitabu cha Joshua, fungua katika kitabu cha Joshua mlango wa pili mstari wa 14, 17 na 19. Tumesoma hapa juu ya habari za hapa wapelelezi waliokuwa wametumwa na wapelelezi kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, na ilikuwa katika mji wa Yeriko. Mungu alikuwa anakwenda kuuangamiza ule mji. Mama mmoja kahaba anaitwa Rahabu Aliwapokea hawa wapelelezi waliolala katika nyumba yake kwa ajili ya kumshukuru. Walipokuwa wanamwaga, wakasema tutakuja kuangamiza mahali hapa, lakini wewe umetutunza, umetulinda. Hao watu wa mji wa Yeriko hawajaja kutushika, hatujapatikana. Kwa hiyo kushukuru kwetu ni kwamba wewe utabaki hai wakati tutakapokuwa tunaangamiza mji. Kwa hiyo wakamwambia yule mwanamke, wakamwambia utafute kamba nyekundu inaonekana kwa mbali kabisa. Haleluya. Ndio maana hata barabarani huwa anakuwa unapopita na malori na nini, na rangi nyekundu. Kwa hiyo akasema utafute kamba ambayo itaonekana kwa mbali. Na wakati tunapokuwa tunakuja, ndugu zako wote tuna pamoja, hata kama ni marafiki, hata kama ni majirani, waambie wawepo katika nyumba yako, wakae kwenye nyumba yako, lakini hakikisha katika nyumba hiyo, tofauti ya nyumba yako na nyumba nyingine, nyumba yako itakuwa na kamba nyekundu. Haleluya. Ni alama ya damu. Tuna pamoja. Haleluya. Tutaona damu, tutaona mahali ambapo ni kamba ambayo ni ina rangi nyekundu, hatutaangamiza. Na wakatoa onyo, wakasema mtu akitoka aende njiani, asiyeko ndani ya nyumba, kichwa chake kitakuwa juu yake mwenyewe. Si ndio tunasoma? Hali kadhalika wale watu walipokuja, kama ilivyokuwa siku za Misri, nao askari wa jeshi la Israeli ilipokuwa naingia katika ule mji wa Yeriko, katika mji ule kuangamiza, walipoangalia ile kamba kwa pamoja, nyumba zote zingine ziliangushwa kwa pamoja. Watu wote wa mji ule waliteketezwa, lakini ile damu ilisimama kama ulinzi katika nyumba ya Rahabu na ndugu zake. Haleluya. Lakini mambo mawili tunayoona katika picha hizi mbili tulizoziona. Jambo la kwanza, walitakiwa wawepo ndani ya nyumba. Hebu sema kuwepo ndani ya nyumba. Hebu tena tulie tena, kuwepo ndani ya nini? Ulinzi wa damu ya Yesu Kristo unaweza kuwa na nguvu unapokuwa ndani ya nyumba. Ukiwa nje ya nyumba, nguvu ya damu ya Yesu Kristo haina nguvu juu yako. Jambo la pili, unatakiwa kuwa na utii. Haleluya. Ukiwa jeuri, ukisema hebu nitoke kidogo. Ukiwa ya nje mahali ni nje ambapo damu ya Yesu haiko, huna ulinzi. Inamaanisha nini? Ina maana uwepo katika mahusiano na Mungu wako. Ina maana tunatakiwa kutii neno la Mungu kila siku. Tunapokuwa nje ya neno la Mungu, damu ya Yesu inakosa nguvu kutenda kazi katika maisha yetu. Utakiri we, utashangaa damu ya Yesu haina kazi kwako. Haleluya. Mambo mangapi? Kuwepo ndani ya nyumba. Zaidi ya yote kutii yale yote ambayo tumeagizwa. Wakati wa Musa waliambiwa watii, wawepo ndani ya nyumba zao wakati malaika atakapokuwa na wengine wakasema kwani itakuje kweje? Kwani itakuje kweje? Kwani itakuje kweje? Na ndivyo ambavyo tuko siku zote siku hivi hivi. Kwani itakutokeje itokeje? Ilitokea. Mambo ambayo Mungu anasema lazima yatokee. Biblia inasema kwamba wakaambiwa wakae. Oh, yule Rahabu alimwambia mama yake, akasema wale watu ni watu wa Mungu, tumesikia habari zao, tubaki kwenye nyumba. Kaka yake mkubwa alikuwa jeuri jeuri sana, akasema wewe mimi nataka kutoka, nataka nikaonje kapombe kule, nataka nitoke. Akasema baba, leo ubaki humu mwenye nyumba, usiende kuonja leo. Leo siku sio ya kuonja. Tuko pamoja. Mara ngapi huwa tunatoka? Mara ngapi hatutii? Tunapokuwa nje ya utii wa Yesu Kristo, nguvu ya damu ya Yesu inakuwa hapo, haiwezi kutusaidia. Waliambiwa kwamba wabaki ndani ya nini? Wabaki ndani ya watii. Wale waliotii, damu ya Yesu inatenda kazi katika maisha.
Tunatakiwa tuhubiri. Tunapozungumza habari njema, tunazungumza habari za damu ya Yesu. Tunazungumza juu ya jina la Yesu, tunazungumza juu ya neno la Kristo. Ndio habari njema. Hakuna habari njema zaidi ya. Kwa hiyo ina maana kama Mkristo wewe mwenyewe unaweza kupambana na maisha. Unaposimama unasema nakuja kwako asubuhi ya leo, nalinda nyumba hii kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nimo ndani ya nyumba. Haleluya. Nimo ndani ya ulinzi wa Yesu Kristo, na damu ya Yesu inatenda kazi mpaka sasa katika. Kwa hiyo jambo la pili tuliona, damu ya Yesu ina faida kwako kwa ajili ya ulinzi wako. Jambo la pili, la tatu, damu ya Yesu ni kwa ajili ya kukutakasa. Usiku nilipokuwa naamka, nilikuwa kwenye ndoto. Ndoto hii nilipoamka nikaanza kutisha sana. Ndipo nikakumbuka juu ya damu ya Yesu inavyotuondoa kwenye hatia. Kwa nimeenda mahali fulani, tulikuwa kwenye kama kanisani. Tulifika kanisani, mimi nikatoka nikaenda mahali fulani. Ni kama nika trespass. Trespass unaelewa? Trespass. Nikakatisha mahali ambapo hapanihusu. Tuna pamoja. Nikaingia mahali ambapo hapanihusu. Mama moja akaja kunishika, wakaanza kunishutumu. Wanashutumu kwa sababu umekuja hapa. Kwa hiyo wakanikalisha. Mimi nataka kurudi tena kanisani. Lakini wale watu wanafanya nini? Wananishutumu. Nikasema mbona ni jambo dogo, sikufanya lolote. Wanasema umepitiliza, umekanyaga mahali ambapo hapakanyagiki. Nilikuwa kwenye ndoto tena asubuhi ya leo. Nikasema nini hii? Baadaye wakaja wakubwa zaidi, tuna pamoja. Wanasema sasa huku unakokwenda hutarudi huko, lazima tukupatilize. Nikaanza kujisikia vibaya. Tukaanza nasema jamani, mimi ni mtu mkubwa, siwezi kufanya mambo kama haya. Tena nilikuwa mkubwa serikalini, siwezi kufanya mambo ambayo wananiambia. Wanasema hamna, lazima tukupatilize. Yaani jambo fulani tu. Sasa huku wananichelewesha, naenda huku kwenye ibada inaendelea vizuri. Nikazinduka. Nikaona kama dudu fulani, kama limzigo fulani linalo kama kunizuia. Sikuzinduka tu, niliondoka, nikawaacha wale watu, nikasema siwezi kuwasikiliza, mimi naondoka. Kwa hiyo nikaondoka picha hiyo. Lakini nilipoanza kutafakari, Mungu akaanza kunifundisha. Ikaonekana kwamba wakati mwingine tunaweza kuwa hatujatenda dhambi, lakini tumefanya nini? Tumefanya makosa. Unaelewa? Umeelewa makosa? Kuna dhambi nyingine tunafanya bila kufanya nini? Kukusudia. Tunaweza kuwaumiza wengine bila kufanya nini? Kukusudia. Tunaweza kuingia katika mazingira fulani kwenye kukusudia. Sasa ni kama lile jambo lilikuwa linanikandamiza mimi. Nasikia kukandamizwa na lile, lakini mpaka nilipoondoka, lakini nilipopata nikapata picha kwamba kuna dudu fulani huwa linakaa linakukandamiza. Hata wakati mwingine shetani anaweza kuleta kama magonjwa kukukandamiza, tuna pamoja. Yaani vitu fulani vinakukalia, havikuletei furaha. Nikaiona hiyo picha, nilikuwa kama ninapotafakari, naona Mungu ananifundisha hivi kwamba kuna kitu kinakukalia. Inaweza kuwa imekukalia. Mungu anataka kuondoe hapo kitu kimekukalia, lakini hupati ushindi. Au kuna kitu fulani ni kweli umefanya mambo mengine hujafanya kwa kusudi, umejiingiza kwenye shida fulani, tuna pamoja. Umejiingiza katika jambo fulani, ni kama umeharibu, na shetani anataka kukung'aniza. Mimi niliondoka, tuna pamoja. Ondoka hapo, tuna pamoja. Ondoka hapo ulipo. Wakati mwingine umefanya makosa, umenena vibaya, umenenda ovyo ovyo huko. Matendo mengine huwa tunaingia tumejikuta tumefanya, tuna pamoja. Tunapojaribu kujitoa, kujingoa, unaona kama haiwezekani. Lakini asubuhi ya leo nina ujumbe mwema, iko damu ya Yesu. Haleluya. Ndio nilipoanza kuzungumza hii damu ya Yesu, nikakumbuka kwamba kumbe kuna vitu fulani tukalia, vimekukalia muda mrefu. Jeusi limekaa ndani ya moyo wako, linakaa, hupati ushindi, huoni namna ya kutoka. Tuna pamoja. Huoni namna ya furaha ya kuondoka. Au kama nilivyosema, ume trespass. Tuna pamoja. Trespass, unaingia kwa makosa mahali fulani. Trespass, unaingia shambani kwa mtu bila kuruhusiwa. Tuna pamoja. Kwa hiyo ukiingia bila kuruhusiwa, anakushtaki akasema uliingia shambani kwangu kutokuruhusiwa. Unasema nimekosea.
Na ndivyo mara nyingi Wakristo tunaingia, tumekosea, tumekanyaga, tumefanya vitu vingi ambavyo tumenena vibaya, vitu vingine tumejikosesha. Kwa hiyo vile vitu vinatuondolea, shetani anapata uhalali. Tuko pamoja? Shetani anapata uhalali katika vile vitu ambavyo sisi tumejikosesha kwa vyao. Tuko pamoja? Damu ya Yesu ni damu ya utakaso. Hebu soma katika Waraka mstari wa kwanza. Damu ya Yesu ndio tutakasa. Damu ya Yesu, Yohana 1:7. Waraka wa Yohana 7. Anasema hapa, kuna mambo point kama 2-3. Anasema hivi, bali tukienenda nuruni. Moja. Kuenenda nini? Kuenenda nini? Kuenenda nini? Kuenenda nini? Kuenenda nini? Tunapoenenda nuruni. Kuenenda nuruni maana yake kuwa wazi. Kama ni mke yuko wazi kwa mume wake. Kama ni ndugu, ni ndugu yuko wazi kwa ndugu yake. Huko ni kwenda katika nuru. Kuenenda nuruni ni kuhakikisha kila siku kumwambia Bwana, inawezekana kuna jambo lolote ambalo halifai. Kuna jambo fulani ambalo mimi sio sawa. Kuna vitu fulani ninaficha hapa. Naficha mambo fulani ndani ya moyo wangu. Kuna vitu fulani nimeficha ndani ya moyo wako. Mungu anajua na wewe mwenyewe unajua. Pamoja. Ina maana haviko nuruni. Ndio maana toba la kweli. Kama kuna vitu vinakaa ndani ya moyo wako, unaposema Bwana mimi niko hivi, unaenenda nuruni. Haleluya. Ndio maana mstari huu unasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Kinachofuatia anasema tushirikiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mahali penye nuru kuna kushirikiana sisi kwa sisi. Kama niko nuruni, sina tatizo pale nyumbani kumsalimu mke wangu. Sina tatizo kumsalimu nani? Niko nuruni, kushirikiana sisi kwa. Sasa Biblia inasema kwamba ndipo damu ya Yesu inafanya nini? Itatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Nirudie tena. Wewe mwenyewe uko katika nuru. Wewe baba yuko nuruni. Mimi niko nuruni. Mlandali yuko nuruni. Tupo pamoja. Biblia inasema kwamba ni rahisi kama tuko nuruni, tushirikiana sisi kwa sisi. Tupo pamoja. Kwa hapa damu ya Yesu inatenda kazi katika kanisa. Damu ya Yesu inatenda kazi nyumbani kwetu. Damu ya Yesu inatenda kazi na wale ninaofanya nao kazi. Napoenenda nuruni. Tupo pamoja. Anasema ndipo sasa nguvu ya damu ya Yesu inafanya nini? Inatusafisha na uovu wote. Mambo mangapi? Tukienenda wapi? Nuruni. Alafu tukifanya nini? Tukishirikiana sisi kwa sisi. Ina maana kama hatushirikiani, damu ya Yesu inafanya nini? Ina maana kwamba kama hatuenendi nuruni, damu ya Yesu tutakuwa tunasema ni kama makaratasi tu yasiyo na faida. Ni kama fedha ambayo ni ya bandia ambayo haiwezi kununua kitu. Noti ile ni sawa sawa na nzuri tu kama ni nyekundu, lakini ni ya bandia, imekosa mstari ulio wa halali mle ndani. Tuko pamoja. Uhalali wetu juu ya damu ya Yesu Kristo ni pale ambapo tunafanya nini? Naomba asubuhi ya leo mwambie Mungu, naomba unisaidie. Napenda kutembea nuruni. Unisaidie Bwana, napenda tushirikiane sisi kwa sisi. Hii ni Pasaka ambayo tumezungumza. Damu ya Yesu inaweza kukutakasa kama mambo haya yanafanyika. Unasikia? Usiku kama nilivyokuambia, nimeamka Mungu akaanza kuzungumza na mimi juu ya hilo. Anasema kwamba kuna mambo fulani yanakuwa kama tope ndani yako. Tuna pamoja. Sasa haliwezi kuondoka, tuna pamoja. Na kama umekanyaga mahali fulani, ume trespass. Na nakumbuka nilikuwa nimeingia, wale watu wananishutumu mpaka nilipoondoka, ndoto ikaondoka pale. Wananishutumu kabisa, wanasema kandamizo kabisa. Lakini nilipoondoka, ninapoinuka, Mungu akazungumza na mimi. Anazungumza ndivyo ambavyo damu ya Yesu inafanya nini? Inafanya kazi. Damu ya Yesu inaondoa Makosa, dhambi, uovu. Makosa sio sawa na dhambi. Makosa ni kwamba labda umejikwaa kwa watu wengine. Makosa yanatokea, umetrespass, umeingia kwa watu wengine. Damu ya Yesu yafanya nini? Inatakasa. Nitasimulia tena kisa ambacho nimewahi simulia hapa juu ya nguvu ya kutembea nuruni ilivyo. Mhubiri mmoja alikuwa mhubiri mzuri sana kule Zimbabwe. Ni mzungu, alikuwa maarufu pale Zimbabwe. Kwa hiyo siku moja wakamkaribisha kwenda Uingereza. Wakamkaribisha Uingereza aende kwenye mkutano. Kwaya ilianza kuimba. Nasikia? Kwaya ilifanya nini? Wameimba zile worship hizi tunazoimba hapa. Wamemsifu, wengine wamelala na kulala kabisa namna hii. Ibada ya nguvu inaimba. Sasa mchungaji mwenyeji anasema sasa ni heshima yangu kumkaribisha mhubiri maarufu kutoka Zimbabwe aje atuhudumie kwa neno la Mungu. Anakuja na pale tu pamoja, akasimama. Sasa wale watu wakashangaa, yule mtu hasimami na Biblia. Wamegharamia nauli ya kumleta toka Zimbabwe. Tuna pamoja. Wanaona amekuja amesimama, anakuja hapo. Tena ana huzuni, wakawa wanashangaa. Na ameheshimiwa sana. Mkutano umejaa na matangazo yalitoka nje kwamba atakuja mhubiri toka Zimbabwe. Wakafurahi kabisa. Anaposimama, anasimama kwa unyenyekevu. Anasema, mnisamehe ndugu zangu. Usiku huu wa leo, tangu tumetoka safari, tumepanda ndege, tangu tunaondoka Zimbabwe, mimi na mke wangu hatuelewani. Hatuelewani kabisa. Tumejaribu kuongea usiku kucha leo ili tupate suluhisho, imeshindikana. Kwa hiyo naona mimi hapa nitakuwa mwongo leo kama nitasimama hapa kuwahudumia. Kitu ambacho nawaomba, nimetoka kweli huko Zimbabwe, naomba mchungaji na wazee tupige magoti, tusaidie, mtusaidie, mtuombe. Wakapiga magoti. Walipoanza kupiga magoti, mchungaji alishindwa kwa sababu na yeye anagombana na mke wake, akaanza kulia. Wazee wa kanisa nao walipokuja wakawa wanashindwa, wanatetemeka. Kila mmoja akamleta mke wake. Wamegomba, kumbe kuna vitu vingi ambavyo vimekaa muda mrefu. Wakaanza kulia wote. Washirika, mshirika mmoja mmoja pale wakaanza kulia. Kikawa kilio, kila mmoja anaomba msamaha kwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa msiba pale kanisani, tuna pamoja. Hawa wanalia. Kumbe mahubiri yale, ile unyenyekevu wa yule mtu. Angesimama kama mhubiri wa kisasa, angesema sasa tufungue ibada, tuna pamoja. Angesimama kwa kujikaza. Tuna wapendwa, tusijikaze. Haleluya. Usijaribu kujikaza kama mambo haviendi. Haleluya. Nazungumza na mtu, inawezekana unajikaza, inawezekana hata mimi najikaza, inawezekana unajikaza hapo ulipo, usijikaze. Tuna pamoja. Niwaambie kwamba mimi nimeshindwa, naomba unisaidie. Yule mtu alikuwa mnyenyekevu mno, akapiga magoti, akaanza kulia na mke wake. Walipoondoka wamesameheana, wakakumbatiana. Haleluya. Kanisa zima wakaanza kutembea, kila mtu na kule alikoharibu kwa mke wake, wanakuja kukumbatiana, wanaomba unisamehe. Roho Mtakatifu alishuka katika ule mkutano. Mkutano ule kikawa kilio. Nikuharibia. Jioni waliporudi, tuna pamoja, wakasema kutokana na mkutano wa jioni ulitokea uamsho usio wa kawaida. Tuna pamoja. Roho Mtakatifu alishuka katika ule mkutano, watu wale Mungu, kwa sababu watu wale wameondoa yale yote ambayo yapo. Haleluya. Biblia, hebu soma mstari ule. Hebu soma mlandali kwa nguvu.
Lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Damu ya Yesu ni damu ya kutakasa. Mungu hataki utembee na hatia. Haleluya. Wako Wakristo wengi wanatembea na hatia, wamedhulumu vitu vya watu, wamekosea, Wamesema vibaya. Inawezekana mimi na wewe, haleluya. Lakini kama damu ya Yesu tukitembea nuruni, kwenda nuruni ni kuambia kwamba nimekosea, nimeshindwa. Na Mungu anapenda kutusaidia. Mungu anapenda kututakasa. Anasema damu ya Yesu inatusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Damu ya Yesu inatusafisha na nini? Na udhalimu wote. Kwa hiyo basi tunapotubu dhambi zetu, katika Zaburi 51 Daudi mstari wa 7, Zaburi 51 Daudi anasema mstari wa 7 anasema kwamba unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Kwa hiyo damu ya Yesu inatakasa. Haleluya. Ina nguvu. Ndio maana nilipookoka nilikuwa nawashangaa wale wahubiri. Walikuwa wanaimba nyimbo mbili tu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Kule Kenya walikuwa wanaitwa watu wa nguvu. Tuna pamoja? Walikuwa wanaita watu wa nguvu. Kwa sababu walipokuwa wanasema imo nguvu, mapepo yalikuwa yanatimuka. Tunapofanya deliverance, tuna pamoja, tunatamka damu ya Yesu. Sasa unajiuliza kwa nini pepo linaanza kufanya hivi? Tunasema damu ya Yesu kwa sababu damu, pepo haliwezi kusimama mahali ambapo iko damu ya nini? Yesu. Haleluya. Nyosha mkono kama unabarikiwa. Kwa hiyo tumruhusu, usitembee katika hatia. Haleluya. Usitembee katika hatia. Na kama unajisikia kuna neno na mtu mwingine, hebu chukua hatua, chukua gharama. Tuna pamoja? Chukua gharama, chukua gharama ili damu ya Yesu ianze kufanya kazi. Mwambie Bwana, naomba, nimekosea, nimeshindwa, nimefanya vibaya. Damu ya Yesu itafanya nini? Itatusafisha na udhalimu wote. Hii ndio maana ya nguvu ya damu ya Yesu. Kipengele kingine cha mwisho, tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Niliwapa vikaratasi hivi. Nani anacho hichi? Katika sentensi ya mwisho inasema hivi: kwa damu ya Yesu iliyonyunyiziwa mbinguni ninaweza kufika kwa kujiamini katika uwepo wa Mungu. Yeah. Ninaweza kufika kwa kujiamini. Nataka nikwambie wapendwa, wakati tunapoomba huwa hatuendi popote pengine. Ndio maana maombi ni kitu serious. Huwa tunaenda patakatifu pa nini? Patakatifu. Tunaingieje patakatifu pa patakatifu? Tunaingia kwa nguvu ya damu. Picha hii tunaiona kama tulivyoona Ijumaa. Kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka akifanya upatanisho. Na tulisoma kwamba alikuwa haingii kwa damu yake mwenyewe. Alikuwa anaingia kwa damu ya ng'ombe. Alikuwa anaingia pale patakatifu patakatifu, ananyunyiza mara saba. Anapiga goti, anaanza kuomba. Palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa patakatifu hii iliyoko duniani imehamia mbinguni. Panaitwa patakatifu pa patakatifu. Kule walikuwa wanaingia na mang'ombe wanapoenda kufanya ibada, wanapoingia katika kuomba, wanapoenda mbele za Mungu, wanaenda kwa njia ya damu ya wanyama. Lakini sisi tunaingia kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tunasoma katika Waebrania 10 mstari wa 9 wa 19. Waebrania 10:19. Waebrania 10:19 22. Waebrania pale.
Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Siku moja nilikuwa naomba, nimeomba sioni break, sioni kupita. Nimeomba, nimesema maneno yote, mstari huu ukaja kwangu kwa pamoja. Nikakumbuka Biblia inasema kwamba tunapaingia tena nilikuwa sina ufahamu mkubwa kama sasa. Biblia inasema kwamba nikakumbuka panasema tunapaingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu. Nikamwambia Bwana, na mimi naingia patakatifu pako, damu ya Yesu. Unajua damu ya Yesu, kwa nini tunaingia patakatifu? Inanena mema mbinguni, saini kwamba kitu kimetiwa saini ni damu ya Yesu. Na pamoja. Kwa hiyo nilipoanza kuomba, Roho wa Mungu alianza kububujika ndani yangu, kwa sababu nimeingia si kwa haki yangu. Na pamoja. Waimbaji hapa juzi mlimba, sisimami kwa haki yangu, ninataka neema yako, naomba kutakaswa. Tunapoenda mbele za Mungu hatusimami kwamba mimi mchungaji nimehubiri makanisa 20, nimehubiri watu maelfu wameokoka, nimefanya hivi, nimetoa masadaka mengi, nimesaidia yatima, nimefanya haya na haya. Mungu unikumbuke kwa matendo yangu. Nimepiga kinanda kama vile kila siku, napiga hivi kukaa wewe. Mungu nisikie. Nimetoa masadaka, nimetoa mang'ombe, nimeshuhudia wasilali, nafunga sana sana, naomba mimi Bwana uniangalie, mimi Bwana unisaidie. Mungu haangalii hayo yote, kwa sababu mbele za Mungu hayo yote ni takataka. Haleluya, ni uchafu. Yote hayo ni uchafu mtupu. Haleluya, haleluya. Tunaingia patakatifu, tunasema mimi sistahili, lakini mimi ni mwana wako. Siji kwa nguvu zangu wenyewe, siji kwa juhudi zangu wenyewe, ninakuja kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Damu ya Yesu inanena baraka. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Damu ya Yesu inanena utukufu, utakaso. Damu ya Yesu inanena kunifungua, kama ilivyokuwa damu ya Habili inanena kisasi, kisasi, kisasi. Damu ya Yesu inanena neema. Damu ya Yesu inanena baraka. Damu ya Yesu inanena kufunguliwa. Damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba unasema mimi nakuja mbele za uso wako, si kwa haki yangu, si kwa ujeuri wangu, si kwa elimu nilionayo, si kwa mambo mengine niliyofanya. Niwe naweza kuhesabu, naweza kusema mimi nakuja kwako, babu yangu alikuwa mchungaji alikutumikia, na baba yangu alikutumikia, na vitu vyote tulifanya vyote vilifanyika, tulitumika sana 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 sana, na mimi nimekutumikia tangu utoto, na mimi nimeokoka tangu utoto. Yesu unisikie, kwa sababu ndiko hiko. Upuzi tu pamoja. Nakuja kwako kwa kazi iliyofanyika pale Kalvari, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba neema yako tu uweze kunisaidia. Haleluya. Na kama tulivyosoma katika Agano la Kale, kuhani aliingia kwa hofu alipoingia patakatifu patakatifu, kwa sababu aliingia kwa unyenyekevu, aliingia kwa kuwa kwamba si kwa nguvu yake mwenyewe, ila damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako, inanena ukombozi, inanena faraja, inanena kuinuliwa, inanena kutakaswa. Ndivyo inavyonena damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa ajili ya Pasaka hii.